Na mtazamaji wa Gospel Network TV, kama ambavyo hapo awali tulikuwa tukikwambia kwamba tutakuwa tukikuletea matukio tofauti na mengi ambayo yanajiri katika mikoa tofauti tofauti, na leo tuko mkoani Tanga katika yale ambayo yamejiri hapa. Majina yangu naitwa Philemon William ambaye ninakuletea kile ambacho kimejiri hapa mkoani Tanga, na leo tutakwenda kuzungumzia kitu kikubwa hapa Tanga, ndani ya tasnia nzima ya mziki wa gospel hapa mkoani Tanga. Kumekuwa na changamoto za maswali mengi kwa watu kusema kwamba gospel imebadilika kuwa na video sawa na Bongo Flava. Je, hili limeletwa na nini au linatofautishwaje na gospel ya duniani na ya Tanga? Endelea kuwa pamoja nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi. Nikwambie tu kwamba tutazungumza mengi, tuko na watu wengi, wako waimbaji wengi mkoani Tanga ambao tunaweza kufanya nao ama kuzungumza nao mawili matatu. Nikusi endelea kuwa pamoja nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi. Na kukumbusha tu, ukishaona hichi subscribe hapo ili uweze kupata vile ambavyo tunavitoa kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. Asante, endelea kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi. Na mtazamaji wa Gospel Network, kama awali nilivyokuambia kwamba leo tuko jijini Tanga na tunazungumzia mawili matatu hapa kuhusiana na mziki wa gospel, vile ambavyo umeweza kubadilika, na tuko na mmoja wa waimbaji, lakini pia mbali ya kuwa mwimbaji ni mpigaji hapa maarufu mkoani Tanga. Habari ya uzima wako?
Nzuri nzuri.
Unaonaje hali nzima ya mkoa wa Tanga kwenye swala zima la uimbaji, achilia mbali kwenye upigaji kwanza?
Kwa upande wa uimbaji kwa kiasi fulani tumepiga hatua tofauti na awali ambako tulianza. Kwa sasa kidogo tuna mwangaza kama wenzetu wa nje walivyokuwa na huo mwangaza, na sisi tunamshukuru Mungu tunapiga hatua kwa jinsi fulani.
Kumekuwa na maswali mengi ambayo watu wanajiuliza kwamba mziki wa gospel sasa umebadilika, ni kana kwamba kumekuwa na kopi ya kufanya gospel, kumekuwa na usawa wa gospel na mziki wa duniani, nikizungumzia Bongo Flava, video zimekuwa sawa, lakini hata muonekano wa mabiti, muonekano hata wa instrument ambazo zinapigwa vimekuwa kama ni sawa. Hichi wewe unakizungumzia ukiwa kama mwimbaji?
Hiyo inategemea na mwimbaji mwenyewe jinsi alivyokuwa na uelewa wake, kwa akiangalia sasa na zamani jinsi kulivyokuwa. Kwamba kwa mfano ninaweza nikawa nimefanya labda mziki wa kipindi kile zilipendwa tunaita, si ndio? Nimefanya mziki ule, lakini kwa sasa hivi tunaangana jamii nayo inataka nini. Sawa. Kwa hiyo kutokana na jamii inahitaji vitu vipya vyenye hatua fulani, kwa hiyo lazima tufanye hivyo vitu ili tuwafikie kila mmoja.
Hapo awali tumekuwa tukiona mziki wa gospel ambao unafanywa sasa ukifanywa nje sana. Kumekuwa na mtazamo tofauti ya vile ambavyo watu walikuwa wakiona kwenye television ya wakina Dube Joyous Celebration wakifanya mziki ule ambao unafanywa kule South Africa, nikimaanisha nje ya Tanzania. Lakini sasa mziki ule unafanywa hata hapa Tanzania. Instrument ambazo zinafanywa hapa Tanzania ni sawa na zile. Kumekuwa na mwitikio gani juu ya hilo? Lakini pia watu wamekuwa wakijiuliza sana kwamba kumekuwa na changamoto gani ambayo watu wanaipata kupitia hicho.
Kwanza naweza kusema hayo ni maendeleo, kwamba tumetoka kwenye playback tunafanya live, si ndivyo? Ya, hayo ni maendeleo makubwa sana katika Tanzania yetu, hasa pia kwa Tanga tumeanza kupiga hatua katika swala hilo. Tunamshukuru Mungu. Lakini mwitikio mwanzo wakati vinaanza ilikuwa ni kama kuna ushamba fulani ambako watu walikuwa hawaelewi kitu gani kinafanyika. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sasa hivi unaweza ukaandaa kitu ukapata watu wengi tofauti na mwanzo ambavyo ulikuwa unapata. Kwamba hiyo inamaanisha kuna mwitikio fulani, kuna mwangaza fulani ama kuna uelewa fulani ambao watu wa Tanga wameanza kuupata sasa, kwamba kumbe hivi vinawezekana, tunaweza kufanya kama wenzetu wa South Africa, tunaweza kufanya kama wenzetu wa Marekani, tunaweza kufanya kama wenzetu wa wapi, kutokana wapigaji tunao, waimbaji tunao, vyombo tunavyo. Kwa hiyo inakuwa ni swala kidogo lina unafuu katika upande huu. Lakini changamoto pia zipo, changamoto zipo nyingi. Kuna baadhi labda ya viongozi wa dini zetu bado hawajaelewa huu muziki wa live concerts bado hawajaelewa. Pia kuna changamoto watu wanachukulia kwamba ni kawaida kawaida, wakati vitu ni very serious. Ila kuna baadhi ya watu wanaona tu ni tamasha tu ni nini, lakini ni vitu ambavyo vina maana sana katika mkoa wetu wa Tanga.
Nini unawaambia wale ambao wanaochukulia mziki huu sasa kwamba kuwa ni kama mziki wa kuiga ama si mziki pendwa wa hapa Tanzania?
Hapana, kila kitu lazima kianze chini, katikati na kifike juu, sawa?
Tunaposema kuimba, hata mtu ukienda studio ni lazima uimbe vile vile sawa na sauti yako, sawa sawa. Kwa hiyo tunapofanya live tunamaanisha kile ambacho tunakifanya studio. Sawa? Kwamba tutaaminije kwamba Peter anajua kuimba? Studio kuna mambo mengi, kuna kutengenezwa sijui sauti, kuna vitu vingi. Lakini tukija kwenye swala la live, unaniona Peter nimeshika mic ninaimba. Sawa? Kwa hiyo ile ni hatua kwamba tunaonyesha sasa ule uhalisi. Kwa hiyo labda niwatoe wasiwasi watu wa Tanzania na Watanga kwamba swala la mziki wa live concert, sawa? Sio swala kwamba tumekopi au ni nini, hapana. Ile swala lipo, ila tu wenzetu walitutangulia kutokana kwamba teknolojia yao ilikuwa ipo juu. Sawa sawa? Na walikuwa wana uwezo mkubwa wa kupiga na kuimba. Sisi tumekuja kuona kwamba tumekuja kugundua hivi juzi juzi kwamba kumbe na sisi tunaweza kufanya kama vile. Kwa hiyo sio swala kwamba tumekopi ama tumeiga, hapana, kwa sababu unachokiimba kwenye stage ndio kile kile utakachokiimba studio. Sawa? Kwa maana hiyo tunaaminije kwamba wewe una uwezo wa kuimba kitu? Sawa sawa. Tunapokuona umeshika mic inatoka sauti yako, tunaamini yule pale ni Philemon, yule ni Peter. Sawa? Tunakuamini kwamba kumbe kweli vile vya studio ndio wewe umeimba. Kuna tofauti gani mtu akiimba studio alafu mwingine akaja kufanya video? Tutajuaje kama ni watu wawili tofauti? Lakini pale tunaona uhalisia kwamba mtu umeshika mic unaimba na kuna mwingine nyuma ana backup. Yaani tunaona ule uhalisia sasa ule unaofanyika studio. Sawa sawa. Hapo tunatambua uwezo sasa wa mtu binafsi kwamba huyu mtu ana uwezo, huyu mtu hana, huyu mtu ndio yeye aloimba studio, huyu siye yeye. Sawa sawa. Kwa hiyo mimi cha kuwashauri tu ni kwamba tuzidi kutoa support. Support sio lazima sana kwenye kuchangia hela au kuchangia nini, no. Hata kwenye kufika kwenye maconcert, kufika kwenye matukio ambayo yanaandaliwa pia ni mchango mkubwa sana, kwamba tukiandaa kitu tunahitaji, tumeandaa kitu kwa ajili ya watu, sawa sawa. Kwa hiyo tunahitaji watu. Kwa hiyo ni watoe wasiwasi kwamba sio kama tunakopi ama tunaiga, hapana. Mungu ni yule yule tunamsifu, lakini kuna njia nyingi. Mwingine ataamua kwenda studio, mwingine ataamua kwenda studio lakini kuja kufanya na live, vyovyote ni sawa. Kwa hiyo watu wa Tanga na Tanzania kwa ujumla ni watoe wasiwasi kwamba hivi tunavyofanya vyote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu na ni hatua pia katika stage yetu, yani katika uimbaji wetu ni hatua moja kubwa kutoka kwenye playback kwenda kwenye live, ni hatua pia. Kwa hiyo tunaomba sana support yenu katika kufika kwenye matukio, lakini pia kama ukiguswa unaweza kuchangia ili kupata instrument ambazo zinahitajika zaidi.
Mtazamaji wa Gospel Star ambaye unatutazama sasa, na bado kuna kitu ambacho tunatamani kukithibitisha hapo. Awali nimekuambia kwamba huyu ni mwimbaji. Kwa kuthibitisha hilo, hebu tupe angalau hata kidogo kile ambacho mtazamaji anakiangalia na kumshawishi kwamba wewe ni mwimbaji.
Okay. Ndio Bwana, ninasema ndio. Ndio Bwana, ninasema ndio. Nguvu zako ziko ndani yangu, ninasema ndio. Ndio Bwana, ninasema ndio. Yeah.
Bwana, iko inapendeza sana namna hiyo. Tuko Tanga kama nilivyokuambia awali, na bado najaribu kuzungumza na watu wawili watatu. Huyu ni wa kwanza bado lakini tutapata wengine. Na kusii tu kwamba usisahau kusubscribe hapo ili uweze kupata video zetu ambazo kila wakati tunaweza kuziweka na kuwa wa kwanza kufanya hivyo. Majina yangu naitwa Philemon William ambaye nakuletea kipindi hichi hapa mkoani Tanga. Asante, tukutane kwa wakati wengine. Naelekea hivi kumtafuta mwingine ambaye tunaweza kuzungumza naye na kupiga naye story. Usibanduke hapo ulipo.
Nimesikia majina mengi hapa chini ya jua,